Hii ni exclusive interview na Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye amechukua tuzo nyingi katika usiku wa tuzo za TFF. Kama unavyoona mbele ya macho yako kuna tuzo tano ambazo amechukua na kila moja inajieleza. Kuna hii ya kwanza, kuna hii ya pili, kuna hii ya tatu, kuna hii ya nne, lakini kuna hiyo ya tano. Hakuna mchezaji ambaye amefikia idadi kama ambazo tuzo amechukua yeye. Lakini pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye msimu huu amemaliza na namba nzuri. Amecheza mechi chache, amefunga mabao mengi, lakini ametoa pasi za mwisho nyingi ambazo zimeenda kutumika kwa wachezaji wengine kwenda kufunga mabao. Hii ni exclusive interview kutoka hapa Simba TV. Ni mimi Tobias Sebastian ambaye nitakuwa na Saido Ntibazonkiza. Saido, kwanza hongera sana.
Shukrani, asante sana ndugu.
Hongera sana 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 sana.
Asante sana, asante sana.
Hem, tuanzie hapa hapa kwanza. Msimu huu ulikuwaje kwako? Ulianza na timu nyingine lakini umekuja kumalizia kwenye kikosi chetu cha Simba.
Of course msimu ulikuwa mgumu, especially nilipoanza ulikuwa ni mgumu zaidi nilipoanzia. Na of course unajua changamoto huwa ni nyingi. Na ila namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia mpaka nimefika hapa na kila mtu aliona nilichokifanya. Najua namba don't lie, kila mtu aliona. So nadhani cha muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukubali yote matokeo.
Sawa. Msimu umemalizika, ni mchezaji ambaye amehusika kwenye mabao mengi kwa maana kutoa asisti, lakini pia mchezaji ambaye amefunga mabao mengi, lakini pia ni mchezaji ambaye ameonekana kufanya vizuri. Ili kwako likoje sofa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Sifa zote lazima nizimpe Mwenyezi Mungu maana yeye ndio kanipa afya njema. Nadhani msimu huu sikupata majeraha mengi, nilikuwa niko fit alhamdulillah, karibuni nadhani 99% nimecheza mechi zote. So sifa kwanza ni za Mwenyezi Mungu maana ukiwa na afya njema, ukiwa na afya nzuri lazima utafanya vizuri. Kwa sababu ukishakuwa na afya nzuri uwezo wako lazima utaonekana. So namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa afya njema na nikajitahidi kuperform, kuonyesha uwezo wangu ambao naweza kuonyesha na nikajaribu kufanya kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitaka, viongozi, na nadhani kila mtu ameona kazi niliyofanya, ndio maana nilipata hizi tunzo kwa kutokana na kazi ambayo niliyofanya.
Msimu wako wa kwanza kwa maana nusu msimu ndani ya kikosi chetu cha Simba, tuzo tano. Tuzo ya mfungaji bora, tuzo ya yes, mfungaji bora, lakini tuzo ya kiungo bora na kuna trophy nyingine hizi ambazo ziko hapa mbele.
Mfungaji bora hii, midfield bora hii.
Hizi zote tano zina maana gani kwa upande wako?
Of course hichi ni kitu it's a big thing, it's a big thing. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu maana sio kitu chepesi kirahisi. Ndio maana umesema nadhani naweza kuwa miongoni mwa wachezaji ambaye kapata tunzo nyingi. Sina uhakika vizuri, inawezekana kwa ndio hivyo. So ni kitu ambacho najivunia, pia familia yangu ina furaha, unajua familia iko na furaha especially inakuwa ni kitu kizuri sana ambacho unajivunia mwenyewe. Viongozi wako wako na furaha, nimepata simu za viongozi wangu wamefurahi, wachezaji wamenipa pongezi. Ni kitu ambacho ukiona watu wanafurahi kitu unachokifanya lazima umshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ndiye anayempa mtu uwezo na kumpa sifa na kumtukuza mbele ya watu.
Mashabiki wengi wa Simba pengine kwenye mioyo yao lakini pia watu mbalimbali kwa idadi kubwa pengine wamekuwa wakizungumza kwamba Saido pengine alistahili kuwa mchezaji bora wa msimu huu. Kwa nini? Kwanza ni mchezaji ambaye amecheza mechi chache, lakini amehusika kwenye mabao mengi, kwa maana kufunga, lakini pia kwa maana ya kutengeneza pasi za mwisho, kwa maana kabla bao haijafungwa umekuwa ukitoa pasi za usaidizi. Ukijumuisha hizo namba zako, mechi ulizocheza, unaonekana kuwa na namba nzuri kuliko mchezaji yoyote kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini bahati mbaya kwako, bahati mbaya kwenye kikosi cha Simba, ukashindwa kuchukua ile tuzo ya mchezaji bora wa msimu kwa maana MVP. Hebu hili nalo kwako likoje juu?
Kwanza nimpe pongezi aliyeshinda, lazima apewe pongezi zake maana naye alikuwa kwenye category ya wachezaji ambao walikuwa wana tunzo. Unajua ukiwa kwenye tunzo kama hizi, japokuwa utochukua lakini wewe huwa ni mshindi kwa sababu tupo wachezaji zaidi ya sijui 300 400 huko kwenye nchi nzima hapa Tanzania. So ukiwa miongoni mwa wachezaji 4 5, lazima kuna kitu lazima ujivunie kwanza, ni heshima na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, niwaambie mashabiki wasihuzunike sana. Kila kitu ni mipango ya Mungu, kila kitu huwa na sababu. Tushukuru kwa ambacho tumepata na tujipange vizuri mwakani. Kuna ligi nyingine inshallah tutapambana, huenda tunaweza kupata zaidi ya hii na furaha ikakuwa zaidi ya ambayo tumeipata leo.
Makali yako yalionekana kuwa makali zaidi kwenye hizi mechi za mwisho, ikiwemo mechi mbili za mwisho. Umefunga mabao matano, ukaja kufunga mabao mawili. Mechi mbili, mabao saba.
Yeah, of course unajua zile ni mechi ambazo of course hakuna ambaye alikuwa alipanga kama itatokea, lakini isipokuwa kipindi ilifika ile mechi ya ile ambayo nilifunga goli 5, ilikuwa kama tunamalizia game tu, lakini nilipopata goli la kwanza, nikapata la pili, la tatu, nikasema of course kumbe inawezekana. Kwanza nimshukuru kwanza kapteni wangu Boko, maana ile ilipoingia la tatu akasema tufanye kazi, inawezekana. Yeye ndio alikuwa mshawishi wa kwanza wa hicho kitu. Na mimi nikasema why not, inawezekana kwa sababu nishafika goli 3 na sikuwa natarajia kuzipata. Why not? Ndio tuka push Tukapata na hizo goli mbili, kwanza nikapata na zingine nikakosa, na dakika ya mwisho najua nimeumia. So nashukuru kwanza wachezaji wote ambao walipambana mpaka kwa kupata hicho kiatu, ilikuwa sio kazi ndogo.
Una deni gani msimu ujao kulingana na hichi ambacho kimepatikana msimu huu?
I think deni kubwa ambayo ninalo ni sio kuhusikana na individual trophies, lakini ni deni ambayo ninalo kubwa ni kuhusu timu yangu. Najua mwaka huu hatujapata kombe lolote, lakini nadhani mwakani inshallah tutapambana tufanye zaidi na zaidi. Nadhani kikubwa itakuwa ni zile trophies kuliko hizi, maana klabu ni muhimu kwanza kuliko individual trophies. Nadhani tutapambana na wachezaji wenzangu inshallah, na wapenzi wote wa Simba waendelee especially mashabiki waendelee kusupport. Nadhani msimu ujao tutapambana ili tuwape furaha.
Ulisikika ukizungumza maneno mazuri dhidi ya mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene, kwamba moja ya mtu ambaye amehusika kwa kiasi kikubwa sana kukuleta kwenye kikosi chetu cha Simba, kwa sababu kwa nyakati hizo kuna maneno mengi sana ambayo amesikia, lakini bila kujali amekuleta kwenye kikosi chetu na umeonekana kufanya vizuri, na pale ukaonekana kumshukuru. Hem, tuambie scenario ilikuwaje na nini kikubwa ambacho mpaka kikapelekea kuzungumza kitu kile.
Hiyo propaganda ilianza mapema sana. Unajua kuna watu wenyewe wako ili kutaka kuharibu jina la mtu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anamsafisha mtu. Zilianza kipindi nilipo Geita. Nafika Geita walikuwa washapeleka taarifa kule, huyo sijui ni mtovu wa nidhamu, huyo hamtowezana naye nini. Zilipotoka kule na huku zilimfikia mpaka chairman. Na kipindi chairman anisajili niliongea naye sana muda mrefu sana kabisa. Yeye alikuwa ananiamini kwa sababu alikuwa kuna watu wa pembeni walikuwa wanamwambia kama unavyosikia sio kweli. Na aliponiamini ikabidi ni mimi sasa kumuonyesha kama wale mambo maneno wanayosema sio kweli. Nitakuonyesha kama unajua binadamu sio watoto watakupenda na watoto watakusema vizuri. Na especially unajua hizi timu huwa akisikia unataka kutoka kwenda huku maneno yanakuwa ni mengi zaidi. So mwenyewe nadhani ndio maana kipindi napata hizo tunzo na kipindi nacheza huwa sometimes huwa namfikiria. Kwa sababu kama ikitokea kitu kibaya watamwambia tulikwambia. Lakini nadhani hivi ana furaha kuona mwanawe anafanya vizuri na napambana na anafurahi na huwa kila siku ananipa moyo wa kupambana kupitia nguvu, mambo mengi tu ananisaidia. Ndio maana nilipopata ile tunzo nikasema hii tunzo ni ya kwake, kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu sana kwa kunipa nguvu na kunionyesha kama nisisikie maneno ya watu, mimi nipambane.
Licha ya yote, mashabiki wetu wameonekana kuwa na nyinyi katika nyakati zote, ikiwemo kwenye mechi ya mwisho ambayo tumecheza dhidi ya Coastal Union, lakini pia mchezo mmoja kabla hapo dhidi ya Polisi Tanzania pia walionekana kuwa na nyinyi wachezaji, licha ya timu kutokufanya vizuri, lakini kuwa na wewe as individual kuhitaji kuona unakuwa mfungaji bora. Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Sijui nitawashukuru kiasi gani, maana ni watu toka nafika, toka day one walikuwa pamoja na mimi. Japokuwa walikuwa wanasikia maneno huku na huku, walikuwa pamoja na mimi mpaka mechi ya mwisho. Nadhani uliona walipokuwa uwanjani, walikuwa wanashangilia, wanafurahia. Ile yote ilikuwa ni kuja kunisupport. So mimi nawapenda sana na nawaomba sana mjiandae kwa msimu ujao ili mje kutusupport zaidi ya msimu huu. Nina imani inshallah wachezaji wote wana moyo na wana nia na tunataka na viongozi pia tupambane ili tuwape furaha mashabiki.
Asante sana. Hiyo ni exclusive interview dhidi ya Saido Ntibazonkiza akieleza mambo tofauti tofauti tangu amejiunga kwenye kikosi cha Simba, lakini hizi tuzo tano zina maana gani? Amewashukuru wachezaji wenzake, benchi la ufundi, uongozi kiujumla, akielezea pia namna gani ambavyo amesajiliwa kwenye kikosi cha Simba, akimtaja Salim Abdallah Try Again. Kuna tuzo nyingi sana ambazo zinaonekana hapa mbele ya macho yako, lakini pia si yeye tu Saido, kuna wachezaji wengine ambao wamepata tuzo kwenye kikosi chetu cha Simba kuanzia hii timu kuanzia kikosi cha kubwa, lakini pia hata Simba Queens wameonekana pia kufanya vizuri kwa kuchukua tuzo hizo. Mimi Tobe Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea hii exclusive interview dhidi ya Saido Ntibazonkiza ambaye kwangu mimi nastahili ni moja ya mchezaji ambaye alistahili kuwa MVP, kuwa mchezaji bora wa ligi. Kwa nini? Kulingana na namba ambazo amekuwa nazo kwenye ligi. All in all, tujipange kwa ajili ya msimu ujao.